Ah, karibu.
Shukrani.
Karibu sana.
Naona mambo ya urembo.
Urembo kama wote hapa. Ya kike, ya kiume.
Mambo ya shemeji yako bwana.
Ah, kwa hapa vitu hapo mwenyewe.
Hiki shilingi ngapi hichi?
Ah, hichi hapa ni 15 bosi. Hichi 15.
15.
Eh. Yaani hicho ulichochagua hicho ndio kizuri. Kuna hivi hapa. Kuna hizi.
Hiki?
Ah, hichi bosi 8,000.
At least hiki kwa sababu maana hichi kweli ningekuwa na hela ningechukua, lakini
At least hicho. Sio mbali yako ipo hapa. Fresh wewe tu. Hata hicho nacho kizuri.
8,000 haipunguzi zaidi hapo.
Ah, ndugu yangu yani hapo ndio bei yake ndio top top. Yaani hamna ndio hiyo hapo.
Haina.
Ah, sasa ndugu yangu hapo ungesubiri change hapo.
Haina noma.
Hii hapa ndugu yangu.
Shukrani.
Ah, fresh bwana.
Bless mwana.
Pamoja sana.
Wako.
Karibu tena.
Ah, tukipata hela tutakuja.
Au sio?
Haina noma.
Ah, karibu sana.
Baby. Leila mpenzi. Njoo bana.
Nakuja.
Wewe chelewa chelewa ukute mwana si wako. Unafanya nini ndani?
Nakuja.
Wewe ulishakaa mwali bwana, na ndio maana nimekuweka ndani.
Nini?
Hebu kaa kwanza chini.
Allah.
Unakaa ndani bwana kama utumbo.
Nilikuwa nimechoka.
Hebu ingiza miguu.
Kuna nini? Mbona unanitisha?
Ingiza na huo. Leila. Unajua kabisa fika kuwa nakupenda.
Najua.
Na uwepo wako unazidi kunitia nguvu katika upambanaji wangu. Sitarajii siku moja uje uniache peke yangu kwenye huu ulimwengu,
Sijali.
kwa sababu nitaumia sana. Napambana usiku na mchana,
Mbona leo? Leo mbona
yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo sitarajii hilo kutokea. Nitakuwa mpweke nisipoona tena uwepo wako hapa. Sawa mama?
siwezi kuacha.
Yote kwa yote, naomba ufumbe macho.
Umeanza tena.
Hapana, naomba tu ufumbe macho.
Bwana, kwani mpaka nifumbe macho?
Fumba.
Nafumba kidogo tu lakini.
Sawa. Unaona? Ah, toa mikono.
Yaani.
Unaona, toa mikono. Ah, sitaki bwana, unaona.
Ah, bwana mimi nimefumba sana, mimi sifumbi tena. Ah.
Amna, basi fumba mara ya mwisho. Unaona.
Sioni. Bado.
Usifumbue. Subiri.
Bado.
Fumbua. Leila.
Vizuri.
Ndio vizuri. Ila naomba ufumbe tena macho.
Jamani. Kwani kila kitu macho?
Amna, sitopenda uwe unaona.
Kama unataka unipe kitu wewe nipe tu, sio mpaka nifumbe macho.
Hapana, please, fumba macho.
Nafunga kidogo tu.
Sawa.
Bado.
Fumbua.
Nzuri. Inapendeza?
Yeah.
Vipi?
Leila, nazidi kusisitiza. Sitamani kutokuona uwepo wako hapa kwa sababu nakupenda. Vipi?
Umenishtua bwana.
Pole.
Kidogo nikimbie.
Yaani ukimbie kwa sababu ya mimi?
Sina sema huyu tena nani?
Ah, naona umetulia.
Ndio.
Napendeza.
Karibu.
Asante. Umeshakula?
Bado.
Kwa nini?
Mimi sijisikii kula hivyo vitu.
Subiri, kuwa makini na hiyo sindano. Kwa sababu unajua ukiumia wewe ndo nimeumia mimi.
Maana haya, hamna shida.
Yeah. Umepika nini sasa?
Sio mandizi yako yalita jana ndio nimekupikia.
Ah, sawa. Sasa kwa nini haujala?
Ah, mimi sijisikii kula ndizi leo.
Sawa. Unajisikia kula nini?
Chips na mishikaki.
Ah, sawa. Basi mimi niandalie hiko ambacho ulichokiandaa, Nikakuchukulia iko chakula unachotaka wewe.
Sawa.
Sawa mama.
Nikuandalia.
Narudi.
Haya.
Sawa kamchumba.
Haya. Hansi,
Naam.
usisahau tomato weka nyingi.
Mayonnaise.
Sitaki bana.
Sawa, umepata.
Haya.
Mambo leo mzima. Nilikuwa nazunguka mtaani kote hapa kutafuta wewe.
Nimepotea?
Ah, nimepotea. Vile tu nilikuwa nataka kuomba msamaha.
Msamaha.
Kitendo cha siku ile kilichotokea pale barabarani kwa bahati mbaya, sikudhamiria.
Nishasahau kitangu, yaani nishakusamehe.
Nashukuru kama umenisamehe. Lakini nimekuletea zawadi hapa.
Siwezi kupokea kitu kwa mtu ambaye simfahamu.
Hamna, sio kama labda nakupa ili hichi zawadi urudishie kitu, no. Ni kwa ajili ya msamaha.
Hapana.
Sio zawadi kataliwi dadangu.
Ah, sawa, asante.
Sio haraka sana.
Kuna nini kwanza?
Hamna, sio hivyo. Tujuane bwana. Labda
Naitwa nani? Haya, sawa na
Rafiki yangu Kibona, leo nimeuamini ule msemo ambao wanasema kuwa uyaone, na
Yule ya maana hapo anataka nauli.
nilizani ni magorofa, lakini sicho ndicho ambacho nimekifikiria. Shemeji yako ananichanganya sana, yaani imefika hatua analeta vitu vya thamani ndani ambavyo sijawahi hata kununua. Kuna namna.
Kwa sasa ndugu yangu, ulishawahi kumuuliza labda hivyo vitu anatoa wapi au amevipata wapi?
Hapana, sijamuuliza, na ndio maana hili jambo nikakuletea wewe, naamini utanishauri na kulifanya nilitatue kwa njia ipi.
Ndugu yangu, mimi ambacho naweza kusema kwako au kukushauri kama ndugu yangu, kwanza kabisa unahitaji uwe mvumilivu katika hili. Najua changamoto ambayo unaipitia kwa sasa, ila jitahidi sana kuwa mvumilivu, kwa sababu haya ndio maisha. Pia jaribu kukaa naye chini akueleze kiundani hivyo vitu amepata wapi, ametoa wapi.
Kibona, naamini wewe ni rafiki bora sana kwangu na ni rafiki yangu ambaye kwa sasa tulipofikia ni ndugu.
Ni kweli,
Ndio maana nikaona hata hili jambo pia si vibaya nikikueleza. Nashukuru kwa hilo na nitachukua uamuzi kwanza wa kumuuliza ili nipate jibu ambalo litaniridhisha, kwa sababu hapa nashindwa hata kwenda kazini. Yaani
ni kweli unachokisema ndugu yangu, maana hata ninavyokuona ni sio kama nilivyokuzoea, ila kikubwa kama nilivyokuambia, kaa naye, zungumza naye. Pia inahitajika uvumilivu ndugu yangu. Mimi sipendi kwanza nikuona ukiwa mnyonge, kwa sababu unajua tena nishakuzoea mtu wa changamfu muda wote.
yeah, nitalifanyia kazi tena, natumaini kesho kutwa tu jibu nitakupa,
Basi haina noma, mimi naamini hilo litakuwa limeisha.
haina shida.
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nilienda huko kutafuta tafuta kazi, barua barua. Ndio hivyo.
Unaenda kutafuta kazi, barua barua. Leila, mwenye jukumu la kufanya kazi humu ndani ni nani? Hivi unajua umenifanya nimewaza sana jana vitu vingi. Umenifanya nimewaza vitu vingi sana kwa ajili yako. Alafu unarudi asubuhi unaweza yaani unanijibu tu unapojisikia eti umeenda kutafuta kazi. Narudia tena mara ya pili. Ulikuwa wapi? Mpaka unarudia mimi saa hizi asubuhi.
Nilishakuwa nimeenda.
Leila.
Unanipiga? Hansi, unanipiga. Kwa hiyo siku hizi mapenzi vita eh? Siku hizi mapenzi vita. Kwa hiyo maneno yako yote ulikuwa unasema mara ona kupenda, mara umeletea vitu vipi, mara sijui nini, umekula nini. Yale yote yalikuwa ni uongo, si ndio?
Hapana Leila.
Mapenzi vita.
Hii yote kwa sababu yako.
Hansi, mapenzi vita, si ndio? Eh? Mapenzi ni vita. Kwanza, cha kwanza, kukupenda kwenyewe ni kwa nakusaidia. Nakula kwa shida, nalala kwa shida, kuvaa kwenyewe kwa shida. Yale yote nilikuvumilia. Kwa hiyo siku hizi umekuwa bondia, umeona mwili wangu ndio kufanya mazoezi, si ndio? Sasa naona mimi na wewe basi.
Leila, unataka uende wapi?
Nafikiri labda umenifuata kwa kumbukumbu niliyokuwa nayo. Okay. Sitaki kubaki na kumbukumbu yako hata moja.
Leila. Leila.
Oh, oh. Rusko Melody, naona umependeza na unawakawaka, marashi umepakwa, ni umependeza sana. Kwa kuniumiza chani kupe taji, unastahili kukushukuru, sina budi. Uliwataka wenye mali tena zaidi kama boss Mo Dewji.
Hansi, vipi ndugu yangu, mbona hali uko katika hali kama hiyo eh? Yaani ndugu yangu umebadilika, umefikia hatua yani unalewa kiasi hicho kweli? Yaani sio Hansi ambaye nilikuwa namfahamu kipindi kile cha nyuma. Hansi umekuwa yani umebadilika, kazini utokei. Leo bosi wako mimi katoka kunipigia, anauliza vipi kuhusu Hansi, simuoni kazini, simu zangu hapokei eh? Alafu ndugu yangu yani asubuhi saa 4 sijui kasoro, yani umeshalewa kiasi hicho kweli ndugu yangu?
Kibona, ulishawahi kupenda?
Ya, mimi nishawahi kupenda ndio.
Wewe hukuwahi kupenda. Ungependa Kibona, basi ingefika hatua ungeumia kama mimi nilivyoumia.
Kwa nini?
Swali zuri. Unamjua Leila?
Ya, Leila anamfahamu ndio.
Leila ndio amefanya mimi nimekuwa hivi. Ila kinachoniuma zaidi, sikupaswa kumtendea vile. Nilipaswa nimsamehe ili maisha mengine yaende. Mbali na yote, umeona huu mkono
Eh, mkono nauona huo.
vizuri? Huu mkono ndio sababu na chanzo kikubwa cha mimi na Leila kuachana, kwa sababu nisingempiga yote haya yasingetokea. Sijui huko alipo anakula nini, anavaa nini, analala vipi, ila najiona mpumbavu na mkosefu sana juu ya Leila wangu.
Ansi, mapenzi yapo tu. Sawa? Yaani mapenzi sio kukufanya wewe uwe katika hali kama hiyo. Cheki unavyodhalilika kisa ya mwanamke tu. Kama vipi unaona analeta naniliu, unaachana naye.
Kibwana, nisikilize. Mapenzi yapo yako wapi? Mbona mimi Leila yangu simuoni? Alafu wewe kuja kuniambia upumbavu wako. Ndio maana nikakwambia wewe hujawahi kupenda. Laiti kama ungependa usingeniambia kwamba wanawake wako wengi. Nikwambie kitu. Ukija ukarudia tena upumbavu wako unaonielezea, basi nitakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Ansi.
Tena ukiliona uwe na pointi za kunisimamisha, sio unanivurugia ratiba zangu.
Ansi.
Hebu achana na mimi.
Ansi.
Achana na mimi.
Hii jamaa vipi kwani? Yaani mwanamke ndo mimi huwezi yaani nilewe kisa mwanamke. Wanawake wapo wangapi? Au amelogwa huyu?
Mimi naamini wewe huwezi kuja kubadilisha mfumo wa maisha, lakini haina budi kukupenda mpenzi kilevi. Leila, Leila, kama kuna kitu nimekukosea mpenzi wangu, naomba urudi tuyamalize tu, kwa sababu umenifanya nimechoka, sifanyi kazi, yote kwa sababu yako. Laiti ungejua ninavyokupenda, usingeenda mbali na mimi Leila.
Unapiga pasi mpaka sasa hivi?
Ndio.
Nimechelewa mwenzo na mgonjwa anamsubiri. Ah, fanya basi haraka. Hii tayari? Eh?
Eh.
Hii tayari eh?
Mhm.
Ya nyumbani. Tuondoke. Mwenyewe alafu hajasafisha. Ah. Alafu muda umeenda.
Unavaa saa kabla unavaa saa kabla ya suruali jamani.
Haraka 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 haraka. Ah, sasa mpaka asubuhi umalize hapa nitamaliza sasa hivi. Eh? Subiri umeweza kupiga pasi na nivae saa kweli?
Naulizia.
Hebu subiri. Napiga pasi kiume. Umeona? Hivi tayari, eh? Kama hivyo.
Tena hiyo nguo upande mmoja umepigwa, upande mmoja umekunjana.
Ah. Hivi hapa cha muhimu umevaa nguo imepigwa pasi. Imepiga imepigwa pasi achana nayo. Eh, mwenyewe atakuingia.
Mpaka mwisho uichane.
Unajua nini? Nakupenda sana wewe, unajua vitu. Mimi nakupenda sana. Sema ndio hivyo. Kazi zako siku hizi zipo pole pole. Eh? Ah, hebu angalia.
Hata kama haraka ndio sio kijua.
TV iko on. Asa unasema unaangalia TV kweli mke wangu? Eh?
Sasa
Eh, cheki maglasi kwenye meza, eh, manguo haya hapa.
umesema una haraka, fanya uende basi.
Simu yangu sioni sasa, simu yangu.
Tafuta mwenyewe bana, sijui sijui mimi wewe tafuta.
Umeweka wapi simu yangu? Eh? Ah, hii hapa. Saa 2. Mama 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 mama. Hey. Bye.
Sawa.
Unastahili kukushukuru, sina budi. Uliwataka wenye mali tena zaidi kama boss Mo Dewji. Sometimes najutia kutafuta halafu sipati. Labda ningepata ningeishi na wengi nafasi mama. Roho na nafsi vinalalama, ubongo auachi kukusahau moyo bado una dhama na yangu akili kabisa unaichanganya. Maumivu, maumivu, maumivu juu ya maumivu, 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 maumivu juu ya maumivu. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah, ona. Ah, ulisema tutafika mwisho, penzi halina ukingo, kitatutenganisha tu kifo. Leo wazi wazi unanikata hadharani, life jina la mpenzi, tuishi kama majirani. Hata huwazi wazi mangapi tulifanya kipenzi, utakuwa mwanga maishani, kama hutoniacha gizani. Roho na nafsi vinalalama, ubongo auachi kukusahau moyo bado una dhama na yangu akili kabisa unaichanganya. Maumivu, maumivu, maumivu juu ya maumivu, maumivu, maumivu.
Naam. Sasa ndugu yangu hapa kuna shida kubwa. Mtoto kama unavyomuona hapa hali yake sio nzuri. Ndio. Labda nikuelezee kwa undani zaidi. Kwanza akaja hapa akiwa yupo kwenye hali mbaya, kalewa. Alafu kapata ajali mbaya sana. Na msaada mkubwa ambao anahitaji sasa hivi ni damu. Sababu kapungukiwa damu nyingi sana. Yaani amechelewa kuja hospitali hapa. Kwa hiyo kamwaga damu nyingi sana.
Kwa hiyo ni watu wangapi? Kwa sababu kama mimi kutoa damu mimi nipo tayari.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari, naweza nachangia damu, nipo tayari.
Basi vizuri. Basi tafuta ndugu yake mwingine yoyote. Hawezi kosa ndugu huyu.
Ila sasa dokta, huyu bwana huyu kuhusu swala la ndugu ni kipengele, kwa sababu mimi mwenyewe sifahamu ndugu zake wako wapi. Sawa. Ila kipindi cha nyuma hapa alikuwa na mpenzi ambaye alikuwa wanaishi wote, ila kwa sasa wameachana. Huenda anaweza katusaidia tukapata ndugu zake.
Hasa paka muda huo kutafuta huyo mpenzi wake, atafuta ndugu zake. Mgonjwa yupo kwenye hali mbaya. Ongea naye mbele vyovyote vile itakavyowezekana. Huyo mgonjwa apone. Mambo ya ugomvi nini yataisha baadaye. Sawa. Kwanza tuokoe maisha ya mtu. Uhai ni muhimu kuliko mahusiano. Sawa ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa.
Tuokoe maisha ya binadamu kwanza.
Basi sawa dokta, ngoja nifanye hivyo.
Subiri jibu lako.
Yaani shemeji bora nimekuona. Naomba kwanza tuongee hapa. Shemeji, nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo nilokuitia ni kuhusu Hansi.
Habari za sitaki kuzisikia kabisa.
Nisikilize sasa shemeji. Kama hizo habari za Hansi hutaki kuzisikia, ila kwa hili naomba unisikilize. Hansi yuko katika hali mbaya sana na daktari ananiambia zinahitajika chupa 2. Kwa hiyo hebu kubali kwanza kutoa damu kwa hili ili tumsaidie asije akapoteza maisha, kwa sababu yuko katika hali mbaya sana. Umeelewana shemeji yangu? Hebu naomba ulipokee kwanza hili.
Haya, sawa.
Kwa hiyo basi naona daktari atakuwa yuko humu bado hajatoka, basi tungeenda.
Shika.
Leo kuna hospitali. Tena umemtolea mgonjwa damu. Labda nikuulize. Unahusiana na yule mgonjwa? Nani yako?
Nilishakwambia kama niliwahi kuwa na mtu naishi naye.
Nakumbuka ndio.
Ndio yule pale.
Kwa bado una mahusiano naye?
Mimi nimeenda tu kumtolea damu pale kama msaada, kumsaidia bure mtoto watu asije akafa. Sio kama nampenda.
Yaani unatoa damu unampa mpenzi wako wa zamani ambaye ni ex wako, alafu unasema eti si umpendi. Kwa hiyo bado una mahusiano naye?
Hapana.
Hapana. Sasa kilichokupelekea wewe mpaka umtolee damu ni nini?
Yaani nimefanya tu kama msaada, alikuwa na uhitaji. Hata kama angekuwa si yeye, ningefanya kwa mtu mwingine.
Msaada. Msaada. Sawa, hana ndugu? Hana mama, hana baba, hana kaka, hana dada. Eh? Naongea na wewe.
Mimi simpendi. Nishakwambia simpendi. Nimeenda tu kumpa kama msaada.
Sawa. Hamna shida. Nishakuelewa. Sikia. Nileta huyu. Nataka nikaone.
Sawa.
Sasa hivi.
Haya, nakuja.
Alafu sikia. Kesho mimi na wewe hospitali. Nataka nijue yule mgonjwa una mahusiano naye au hauna mahusiano naye.
Nimekuelewa. Hansi, mimi sikupendi. Sijawahi kukupenda. Yaani nakuona unapata shida, unalewa, unapata miajali, yote kwa sababu ya kunifikiria mimi. Sikupendi. Nimekusahau. Sasa hivi nimeamua kuendelea na maisha yangu. Yaani in short sijawahi kukupenda. Yaani kama tulikuwa tunaishi zamani basi nilikuwa nakuvumilia tu. Kwa hiyo unaweza kuendelea na maisha yako. Usinifikirie, sikupendi na sitakuja kukupenda kamwe.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah, ona. Ah. Ulisema tutafika mwisho, penzi halina ukingo, kitatutenganisha tu kifo. Leo wazi wazi unanikata hadharani, life jina la mpenzi, tuishi kama majirani. Hata huwazi wazi mangapi tulifanya kipenzi, utakuwa mwanga maishani, kama hutoniacha gizani. Roho na nafsi vinalalama, ubongo auachi kukusahau moyo bado una dhahama na yangu akili kabisa unaichanganya. Maumivu, maumivu, maumivu juu ya maumivu, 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 maumivu juu ya maumivu.